Planta Media.
E bwana, mambo ni aje? Mambo vipi? Hope uko good, unazidi kufanya poa kinomanoma. Moja kati ya story inayotrend kinomanoma katika mitandao ya kijamii na sehemu zote sasa hivi ni ngoma ya mtu mzima mwenyewe Diamond Platnumz, ngoma ambayo inatembea kwa jina la The One. Moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa sana sasa hivi, ukiingia kwenye trend namba 1 YouTube unaikuta ngoma hiyo ya Diamond Platnumz, ambako production ya ngoma amefanya mtu mzima mwenyewe Lizer Classic kutoka WCB Wasafi, ambako direction ya ngoma pia kafanya mtu mzima mwenyewe Kenny, moja kati ya director kutoka Zoom Production. Kama unavyojua Zoom Production ambayo iko chini ya wahusika wenyewe, yani wadau wa WCB Wasafi, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Of course pia ngoma iko poa sana. Watu wanasema kwamba ngoma ile mbona kama vile ni dedication ambayo inaenda moja kwa moja kwa mrembo wake Tanasha Donna, yani mrembo wa Diamond Platnumz ambaye sasa hivi pia anasemekana ana mimba tayari. Of course ngoma hiyo iko poa sana na huwezi kuamini kile ambacho Diamond amewafanyia Rockstar, huwezi kuamini. Ngoma ya Rockstar ambayo ilikuwa inatembea ilikuwa kwenye trend namba 1 ambayo amefanya Cheat, amefanya Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz, ilikuwa kwenye trend namba 1 na ilikuwa haijafikisha viewers milioni 1 kwa siku takriban 6, lakini huwezi kuamini kile ambacho Diamond amekuja kufanya. Baada ya Diamond kuachilia ngoma yake ilikuja kufikisha idadi ya views milioni 1 ndani ya masaa 17 tu, ikiwa pia ngoma hiyo ikaenda kureplace Rockstar, yani ngoma ile ya Ommy Dimpoz, Alikiba pamoja na Cheat, ambako ngoma ile ikaja kureplace na yenyewe kuingia namba 1 kwenye trend YouTube, na haijawahi kutrend namba nyingine yoyote, ilitoka moja kwa moja ikaingia namba 1 kwenye trend. Ni moja kati ya kitu ambacho ni amazing sana ambacho mtu mzima mwenyewe Diamond Platnumz amefanya. Moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inapigwa promo sana kwenye mitandao ya kijamii na inaonekana ni moja kati ya ngoma ambayo ni amazing sana, imepokelewa vizuri sana na mashabiki. Unaweza ukawa na mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho amefanywa Rockstar na mtu mzima mwenyewe Diamond Platnumz? Na kama ngoma hiyo unaikubali unagonga like, na ila kama unaona amezingua unagonga dislike.